Thank you for watching and welcome back. Now, Taita Taveta County could become the first county in the country to adopt a comprehensive fire management policy outlining both proactive and reactive approaches by government and stakeholders in addressing fire incidents. Now, the County Department of Public Works, through architect Martin Tyro, applauded the policy, noting that it will enhance planning and coordination in fire incident management. Stakeholders, largely drawn from the conservation sector, said the policy will be a game changer in controlling frequent wildfires.
Ama eneo hifadhi linataka kuchoma ili kuzuia yale madhara makubwa ya moto, kuna vile imeelezewa hiyo mikakati vile wataweza kufanya hiyo prescribed burning, maana pia prescribed burning iko na faida zake, maana wakati mwingine mahali pakichomwa vizuri kwa mpangilio, kuna nyasi nzuri ambayo itamea vizuri.
Mi naona zile measures ambazo tumeweka saa hii ni jambo ambalo pengine hatutaliona kuanzia nyakati za kiangazi ambazo tunaelekea kuanzia mwezi wa tano wa sita, ndio ya kwamba moto huwa unaanza kuwaka, na tunaona ya kwamba there is very little being done, but now I think it lacked this goodwill kutoka kwa formation ya kitu kama hiki tunaita integrated fire management.
We have had a response being very reactive rather than proactive. And this plan has come up with strategies to ensure there is both proactive and reactive methods and also effective use of fires to manage the high intensity wildfires that are predicted and dictated by the climate issues in this country.
Hii Integrated Fire Management Plan imenisaidia kupata hii kamati ama Fire Management Committee ambayo pia immediately inaanza shughuli ya kutengeneza Taita Taveta County Fire Management Policy.
As the fight against drug and